Pia kinachoendelea sasa hivi kati ya Harmonize na Kajala.
Hatimaye Harmonize kalewa.
Amelewa baada ya kunywa muda mrefu siku mbili mfululizo. Sasa pombe jana, pombe asubuhi ya leo zimekolea.
Hatimaye. Hivi ni asubuhi ya leo jana?
Asubuhi ya leo.
Babeki.
Yaani mzigo upo active sasa hivi.
Yote kwanza, yote yaliyoendelea, Faiza Ali ameshachukua upande, amesema yeye anaenda kama mtetezi wa wanaume kuanzia sasa,
Aha. Faiza Ali. Mtetezi.
Nimeona ile.
Ah, kasema mtetezi wa wanaume hata pale mume wake akizinguliwa tasimama upande wake.
akizingua. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba Konde Boy shapata baraka itosha kutoka kwa Faiza. Kwa hiyo kazi kwake.
Nafikiri alichokiona Faiza ni kama ameona kama kumbe Konde alikuwa na mengi ya moyoni ambayo labda alitendewa, kwa hiyo imekuja kumuuma. Au bwana, washikaji zangu niwasomee alichokiandika Faiza Ali mwenyewe. Amesema mimi sasa hivi likitokea jambo lolote nitakuwa mtetezi wa wanaume kwa sababu wanawake wana watetezi wengi sana. Hawa viumbe wanahitaji huruma zetu, wanatulea na kutuheshimu sana na burudani juu wanatupa. Mtetezi wa wanaume Tanzania. Yaani kuanzia sasa hata baba wa mtoto wangu akikosewa namsimamia.
Ndio. Safi.
Noma sana.
Baadaye kwa hiyo sasa hivi sitegemei kukutana zile tafrani za Faiza zilizokuwa analeta kuhusiana na mkubwa Jongwe. Mambo yatakuwa tayari, tunatulia kimya kimya sasa hivi.
Noma sana.
Ehe, sasa bwana Konde bwana baada ya kulewa ameongea mengi.
Hivi tunahitaji kumuongelea sasa hivi au tumwache kwa sababu bado kuna mambo yanaendelea?
Mimi nafikiri kwa tulipofikia. But then tulikuwa tuna request bwana. Kuna muda nimekaa nikasema Konde anaonekana pombe zake pia anazozinywa kama anasema ana mengi pia anataka kuyazungumza. Kama ikimpendeza bwana Konde Boy, nafikiri apite hapa sayarini kwa sababu sisi tuna masaa matatu hapa. Anaweza akahutubia taifa kwa urefu zaidi, akayaongea yote kupitia Planet Bongo na akawa amesafishika, kwa sababu unaona kama pale Insta story inamgharimu awe na bando, atulie, aandike parefu.
Tumpe. Na mlimit hivi.
Akija hapa sayarini nafikiri itakuwa kinyamwezi zaidi, mambo yote akayamwaga.
Awe amelewa au ajeje sasa?
Sema
Aje akiwa fiti tu.
na mimi ningemwomba pia kitu kingine Konde. Najua anaandika sometimes yuko na jazba, ila tuandikie Kiswahili kizuri.
Yeah.
Atutenganishie maneno, anatusumbua kidogo tunapata tabu kusoma. Kwa hiyo bro, najua utakuwa labda na mzuka hapo. Utakuwa labda una panic wakati wa kutype.
Aache nafasi kidogo.
Wacha nafasi, maneno kuna maneno tupate raha tusome kwa
Na Kiswahili fasaha.
Si ndio?
utaratibu.
Kama ikiwezekana basi au akae sehemu anakuwa anajirekodi video moja anaiweka tu pale.
Vipi bana?
Kwa maneno.
Noma sana.
Mara bwana zile paragraph zile mzee wangu hadi kuna muda inabidi screenshot hadi uanze kukuza maneno kwa sababu pale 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 uoni.
Yeah.
Vimekaa hivi mara mingi. Konde bwana. Sasa kwa kusummarize ni kwamba mchongo wake mzima ni ule mchongo ambaye ilikuwa inaendelea pale pale kwa Kajala, na of course hapa ameongea vitu vingi kwamba alikuwa analala naye.
Na ni baada ya press ya jana ndio yote haya yamekuja.
Baada ya jana ni kama Kajala kuna aliongea neno chizi kwamba wewe chizi chizi ni nini? Kwa Konde kaondoka na hiyo chizi kwamba huyo chizi unayemsemea wewe ndo huyo huyo ambaye wewe ulikuwa unakuja kwangu unaomba msamaha. Ameshasema kwamba Kajala ameshaenda mara kadhaa getini Konde Gang pale kwa kutaka kuzungumza na Harmonize, na mlinzi akawa anamfukuza kwamba bwana Konde hataki kuongea na wewe. Sijui unanielewa. Na of course miongoni mwa vitu ambavyo watu walikuwa wanavisubiri kwa hamu ni kuhusiana na ile issue ambayo iliwahi kutokea kati ya Harmonize na Paula.
Mzima taa.
Mambo ya Zimataa ile video nini vitu kaa hizo. Konde sasa for the first time leo baada ya kunywa akalikumbuka lile tukio akaanza kulihadithia kidogo, na amesema kwamba yeye hakumuanza Paula, ila Paula alimuanza mwenyewe kwa sababu Paula alianza kumtafuta Konde toka 2017. Na alimtumia kaka yake, yani kaka yake Paula ndo alimcheki Konde kwamba mna mdogo wangu anaomba kuongea na wewe.
Nikaja na mpenzi wangu, hani.
Hapana. Kwa maana yake kaka mtu alikuwa anatoa michongo kwa bwana Konde.
Ndio.
Konde anasema yeye akawa anampuuzia kwamba au bwana mdogo vipi bwana, mtoto mdogo tulia. Akaamua kuwa na mama yake. Kwa alipokuwa na mama yake, wakati Paula anarudi kutoka shule anamkuta bwana, mbona una baba mpya huyu?
Mama na
Konde anasema akawa anamlea kama mtoto wake. Kwa Paula ni kama akawa anashindwa sasa, anaona kama vipi bwana, mimi nilianza kukutafuta wewe kitambo, nilikuwa na mipango yangu tena unaweza kuwa dingi vipi tena? Sio, unaelewa hapo.
yeah.
Kwa hiyo baadaye akaja kuona kwamba Paula pia anajua siri nyingi sana za mama yake. Kwa akaona kwa wananizunguka, kwa cha kufanya basi ngoja kwa vipi nipoe nao wote. Kwa anasema kwa mujibu wake bwana Konde anasema vile ule ulikuwa ni utaratibu wao. Sio kwamba labda ilikuwa ndo for the first time wamempigia simu ile video call kile ambacho kili happen, ulikuwa ni utaratibu wao endelevu, na alistushwa. Anasema alishtuka kuona kwamba kumbe hii ilikuwa hivi, mbona ni utaratibu wetu, siku zingine mbona waga haitokei hii. Kwa bwana Konde Kikubwa mimi naendelea kubakia pale pale. Sipendezwi kuona mwanaume na mwanamke wakijibizana mitandaoni. Mimi nasemaga siku zote. Kwa sababu ndo yale yanayokuja kutokea.
Lakini pia sielewi, yani sielewi ni nani ambaye ameanzisha hayo mambo.
Inakuwa kama wanadhalilishana fulani hivi, kwa sababu nimeona Paula amekuja kumjibu Konde, anasema kijana kijana na kuheshimu sana, kabla sijaongea.
Lakini kabisa. Afu yani tena
Sasa Paula kumwita Konde kijana kweli? Haya mambo nayo jamani.
Content hizo.
jamani, hakika watu wako nazo.
Watu wanaruka na content.
Eti kijana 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 au vibwana. Sasa hiyo imempelekea pia bwana Prince Dully Sykes, nimeona kupitia Insta story yake amesema kwamba wacha niendelee kuomba dua kwa Allah, mambo yangu yasiende kombo.
Okay.
Naogopa sana chungu ya umaarufu ni zaidi ya shubiri. Umaarufu ni sawa na kubeba mayai visa kwenye mifuko ya suruali, yakikupasukia yanakupa sifa mbaya, maana lazima utafatwa na nzi huko, watu walio karibu yako wakakimbia. Alafu maisha sio kudhalilishana. Kama tulikuwa pamoja tukaja kuachana, basi tuishi kwa amani, tulindiane heshima. Vitu naogopa serikali, teknolojia, umaarufu na Allah.
Okay.
Huyo ni Prince Dully Sykes brother man.
Brother Menduli Sykes, kama mkubwa. Na sisi tunaenda kama mashuhuda.
Amezungumza baada ya kuona kwamba mambo
Tunazo bando za kusoma ila si hatufanyi.
Sisi watusimulie tu yaliyojiri.
Tusimulieni tuone. Mmeamua kutuambia bana. Nyinyi mmeamua kusema
Kumbe
Wenyewe ya
wenyewe.
tulikuwa
Kwani
nini sie?
tumetulia.
na sisi tunataka kuyasikia. Tukisema hatupendi kusikia tunakuwa waongo.
Kwa kweli sisi tuna
Bana.
Mwanzo kwa nataka tuandikiwe vizuri.
enjoy.
Aandike vizuri, aweke nafasi maneno tusome vizuri, kitu
Kiswahili fasaha.
Asituchoshe.
kieleweke. Vipi bwana?
Tafadhali jamani, Mauki, kichwa cha habari Harmonize andike kwa space Kiswahili fasaha.
Yes.
Kieleweke.
Bana, kunayo ofa.